Kwa hiyo ni kusema usiwe sababu ya mtu mmoja kujaribiwa, usiwe sababu ya watu wawili au mtu yoyote yule kujaribiwa na kutenda dhambi, usiwe sababu ya mtu mmoja kuingia dhambini, kwa sababu Biblia inaeleza vizuri kabisa kwamba ingefaa, ingekuwa bora kama anayekuwa sababu ya mwingine kufanya dhambi angefungiwa jiwe la kusagia atupwe baharini, kwa maana ya kwamba kila anachokifanya ni kibaya sana na adhabu yake ni heri angetupwa kule baharini kuliko hicho atakachokutana nacho ambacho mimi naamini manake ni jehanamu ya moto. Sasa naomba ufahamu jambo hili kwamba anayejaribu na anayejaribiwa kwa jaribu lile la yule mjaribu, yaani anayesababisha, yaani anayemjaribu mwingine na yule anayejaribiwa au anayejaribika, sehemu yao ni moja. Kwa hiyo anayetamanisha na yule anayetamani, jehanamu yao ni moja. Kama ni jela, basi jela yao ni moja, kwa sababu wewe umekuwa sababu ya mwingine kutamani na kuingia kwenye dhambi, na kwa sababu hiyo wewe na yeye, yeye hakupaswa kukutamani, lakini pia wewe hukupaswa kumtamanisha. Sasa umemtamanisha, kwa bahati mbaya hana stamina, ameshindwa, amekutamani, kameingia kwenye dhambi. Sasa na wewe ambaye ulimsababisha akatamani, kwa sababu kutamani ni dhambi tayari, na wewe umefanya nini? Na wewe umefanya dhambi. Narudia kusema hivi, mtamanishaji na anayetamani wote kifungo chao ni kimoja. Jaribu kubadilisha namna yako ya kuonekana, jaribu kubadilisha muundo wa maisha yako. Mungu akubariki.